Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo?
Bwana, ninakuomba unishike
Je, unajua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anawazidishia baraka watoto wake? Hebu tusikie vile neno lake linavyosema. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 kifungu cha 8 hadi cha 13. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Tunamuona Bwana Yesu akitenda muujiza na kukitumia chakula kidogo cha mtoto mdogo na kuwalisha mkutano mkuu. Tunamuona akiwalisha watu kama 20,000. Yaani anawalisha watu wengi mno kwa kutumia chakula kidogo sana. Na ili kuweza kufanya hivyo, anakizidisha chakula kidogo, anakizidisha na kinakuwa chakula kingi. Mungu wetu ni Mungu anayetuzidishia baraka. Tangu mwanzo tunamuona akiwa Mungu anayewazidishia watu wake baraka. Tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza kifungu cha 28, tunasikia hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapa tunamuona Bwana Mungu akinena na Adamu na Hawa na kuwaambia wazaane waijaze dunia. Kwa maneno mengine anawaambia ya kwamba atauzidisha uzao wao na wataijaza dunia. Na kwa kweli tukiwatazama watu ambao wako katika dunia siku ya leo, tunaona ya kwamba Mungu ameitimiza ahadi yake. Aliponena neno hili, alinena na watu wawili, lakini leo kuna watu zaidi ya bilioni 8 katika dunia. Yaani Mungu amewazidishia Adamu na Hawa uzao wao na watoto wao wamekuwa wengi mno. Tukiendelea, tusome kitabu hiki cha Mwanzo, tusome mlango wa 22 kifungu cha 17 na cha 18. Tutamuona Bwana Mungu akimzidishia Ibrahimu uzao. Ni wakati Ibrahimu alipokuwa akimtoa mwana wake wa pekee Isaka kumtolea Mungu. Na wakati Bwana Mungu alipoona ya kwamba Ibrahimu hakumzuilia hata mwana wake wa pekee, akamwambia maneno haya: katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Katika muujiza huu wa kuulisha umati mkubwa, mtoto mdogo alitoa chakula chake chote akampa Yesu.
Na Yesu naye akakizidisha na akawalisha mkutano mkuu. Naye Ibrahimu tunamuona akifanya vivyo hivyo. Yeye ana mtoto mmoja tu, lakini Bwana Mungu anapomwambia amtolee huyo mtoto akiwa sadaka ya kuteketezwa, Ibrahimu anamtolea, hamzuilii mtoto wake. Naye Bwana Mungu anamtumia huyu mtoto mmoja ambaye ni Isaka, na anamzidishia Ibrahimu uzao. Anakuwa na watoto wengi kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Na tunamsikia Bwana Mungu akimwambia Ibrahimu hivi, katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Anapomwambia hivi, ananena neno la unabii kumhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni wa uzao wa Ibrahimu, dunia nzima itabarikiwa. Yaani Bwana Yesu alikuja akatufia msalabani ili kuiondoa dhambi ya dunia nzima, na alipofanya hivyo akatuletea wokovu, akaleta wokovu wa dunia nzima. Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani akiwa Mungu na akiwa mwanadamu, alianza huduma yake kwa kuwatumia wanafunzi 12. Leo inasemekana ya kwamba Wakristo waliopo duniani ni bilioni 2 na milioni 400 jumla yao. Na ujue ya kwamba kunao Wakristo wengine ambao wako juu mbinguni. Wakristo ni wengi mno. Mungu wetu ni Mungu ambaye anawazidishia watu wake baraka. Hebu sikiliza vile alivyomzidishia Isaka baraka. Tusome Mwanzo 26 kifungu cha 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo vya 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Yaani kama Isaka alipanda mbegu gunia moja, alivuna gunia 100. Mungu akamzidishia mavuno. Na katika Agano Jipya tunamuona Bwana Yesu akipeana mfano wa mpanzi. Anasema hivi, nyingine, na hapa anaongea juu ya mbegu, nyingine zikaaguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100 na moja 60 na moja 30. Anaendelea na katika kifungu cha 23 anatupa tafsiri yake. Anasema hivi, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Yaani Bwana Yesu anapanda mbegu katika moyo wa mwanafunzi wake, moyo uliotayarishwa vyema. Na hiyo mbegu ni mbegu ya neno lake. Wakati huyu mwanafunzi anapoendelea kumtumikia Bwana Mungu, Yesu anaizidisha hiyo mbegu na anazaa matunda mengi. Kunao watu waliongea juu ya mbegu. Mtu mmoja aliongea na kusema hivi, katika kila mbegu kunayo ahadi ya msitu, kile tu inachokihitaji ni kutunzwa. Naye mwingine akasema hivi, ile ambayo ni mbegu leo, kesho ni msitu. Na mwingine naye akasema, ninapoiona mbegu naona msitu. Msitu waweza kuwa na miti hata milioni 1. Na kwa hivyo mtu ambaye amepandwa mbegu katika moyo wake anaweza kuzaa mamilioni ya matunda. Na diposa unamuona mtu mmoja anaenda katika eneo fulani na anaanza kulihubiri neno. Huyo mtu anamhubiria mtu mmoja, naye mtu huyo amehubiriwa, naye anaenda anamhubiria mwingine, wanaenda wakieneza Injili, na baada ya muda fulani unaona mamilioni ya watu wameokoka.
Mwingine anaanza kutenda mambo mema ya kumtukuza Bwana Mungu na anawaabukiza wengine kuyatenda mambo mema, na baada ya muda fulani unaona ya kwamba kuna watu wengi ambao wanayatenda mambo ya kumtukuza Bwana. Mungu wetu ni Mungu anayewazidishia watoto wake baraka. Anapopeana baraka, anapeana baraka tele. Na ukiutazama uumbaji, utasikia kana kwamba unahubiriwa habari hii. Ukienda pwani, usimame kando ya uvuo wa bahari, uitazame bahari Hindi, utayaona maji ambayo ni mengi mno, hata hutaweza kuona mwisho wake. Nalo jua linaangazia dunia yote, na tena linatupa nguvu ya kuyafanya mambo mengine mengi. Na ubongo wako je? Unao ubongo wa ajabu mno. Wanasayansi wanasema ya kwamba ubongo wa mwanadamu una uwezo mkubwa sana wa kuyafanya mambo. Wanasema ya kwamba kama twaweza kuupima tukitumia gigabytes, una gigabytes milioni 2.5. Na ujue kuna simu ambayo ina gigabytes 8 tu, na hiyo simu unaweza kuitumia na kuyafanya mambo makubwa sana. Unaweza hata kuongea na mtu ambaye yuko Amerikani. Unaweza kuongea na mtu ambaye yuko China. Na tena hiyo simu unaweza kuitumia na kumtumia mtu pesa, na ina gigabytes 8 tu, 8 peke yake. Ubongo wako una gigabytes milioni 2.5. Yaani Mungu amekubariki, amekupa baraka tele. Na diposa neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso mlango wa 3 kifungu cha 20 na cha 21 linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele. Amina. Mungu wetu anawazidishia watoto wake baraka, anawapa baraka tele. Yawezekana kile kitu unacho ni kidogo mno, na unajitazama na kusema ya kwamba wewe huwezi kumtumikia Mungu kwa sababu una kitu kidogo sana. Kunayo hadithi ya mtoto aliyezidishiwa baraka. Mtoto mmoja alikuwa anampenda baba yake sana, na baba yake alikuwa mchungaji. Baba yake akawa anamtunza vizuri, anampa ushauri, wanaenda kanisani pamoja na wanabarikiwa sana. Yaani mtoto akawa amebarikiwa na familia nzima ikawa imebarikiwa. Lakini alipokuwa akiendelea na maisha, wakati ulifika baba yake akawa mgonjwa na mwishowe akafa. Alipokufa, washiriki wa kanisa pamoja na majirani na marafiki walikuja na wakaomboleza, wakasaidia familia na mazishi yakafanywa. Baada ya mazishi, watu waliendelea kumsaidia mtoto na mamake, lakini kwa muda mfupi. Wakati ukafika, na kwa sababu walikuwa wakikaa katika nyumba ambayo ilikuwa katika uwanja wa kanisa, wakaambiwa ya kwamba itawabidi waondoke ili mchungaji mwingine aweze kuitumia hiyo nyumba. Na hivyo ndivyo walivyofanya, wakaondoka, wakaenda wakatafuta nyumba dogo, na wakawa na wakati mgumu kuweza kulipa rent. Maisha yakaendelea kuwa magumu. Mama ya mtoto akawa hata anafanya kazi ya vibarua, anawavulia watu nguo, anafanya kazi nyingi na kazi gumu. Naye mtoto akawa anamsaidia mamake ili kuweza kupata chakula na vitu vingine ambavyo walikuwa wakihitaji. Maisha yakaendelea kuwa magumu na wakawa wakipitia katika dhiki. Walipokuwa wakipitia katika kipindi kigumu sana cha maisha, Mtoto akakumbuka mambo ambayo baba yake alikuwa akimwambia. Akamkumbuka baba yake akimwambia ya kwamba Mungu ni Mungu anayewabariki watu wake, ni Mungu anayewazidishia baraka watoto wake. Mtoto huku akiwa amevunjika moyo na akiwa anamuona mama yake jinsi alivyokuwa akitaabika, akanyenyekea mbele za Mungu na akamuomba. Akamuomba, akamwambia yeye ndiye baba yake na ya kwamba akimbariki atamsaidia mama yake na atawasaidia wanawake wajane ambao wameachwa na mabwana zao ambao walikuwa wachungaji. Akaendelea akaomba akisema ya kwamba Mungu atakapombariki atawasaidia hata watoto wa kutoka katika jamii maskini. Maisha yaliendelea kuwa magumu, lakini Bwana kwa njia zake akamsaidia huyo mtoto akaweza kusoma, akaelimika, akaenda hata chuo kikuu akasoma na akahitimu. Mungu akaendelea kumbariki, akapata kazi, akaifanya kazi kwa bidii na akaamua kufanya biashara. Na sasa hata hatutamuita mtoto, sasa amebarikiwa na amekuwa mtu mkubwa na anafanya biashara na Mungu anamfanikisha, anamzidishia faida. Mtu akawa na kampuni zake na akaitimiza ahadi. Akawa anawasaidia wanawake wengi sana ambao walikuwa wajane, ambao walikuwa wameachwa na mabwana zao, ambao walikuwa ni wachungaji. Na pamoja na hayo akawasaidia watoto wengi, maelfu ya watoto ambao walikuwa wametoka katika jamii maskini. Mtu akaendelea kuzidishiwa baraka, akawa na kampuni nyingi katika nchi yao, na ni nchi kubwa. Mungu akamzidishia baraka, naye akazitumia hizo baraka kumtukuza Bwana. Mungu wetu ni Mungu ambaye anawazidishia watoto wake baraka. Waweza kuwa wewe unapitia katika mambo magumu sana, unapitia katika dhiki. Unapokitazama hicho ulicho nacho, unakiona kikiwa kidogo mno, kiasi kwamba unaona huwezi kumtumikia Bwana Mungu. Hebu nikuambie ya kwamba unaweza. Kile ambacho unastahili kufanya ni kujikabidhi kwa Bwana, ujitoe kwa Bwana na atakutumia jinsi apendavyo. Hicho ambacho unaona ni kidogo sana atakizidisha na utamtumikia sawasawa na mapenzi yake. Bwana akubariki unapomtumaini na kumtegemea yeye. Shalom.
Jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe.